Mchana wa leo ambapo tunaelekea sasa kule Busia, ambapo wazazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuweza kuhusisha wanao katika hafla za kuwasaidia kukuza talanta wakati huu wa msimu wa Krismasi ili kuweza kuwaepusha na visa vya utovu wa nidhamu, mbali na kuweza kuwasaidia kuendeleza mtaala mpya wa elimu wa CBC. Kwenye hafla ya tamasha za mziki iliyoandaliwa mjini Busia ambayo iliweza kuwahusisha wanafunzi wa mziki wa mradi wa Compassion chini ya kanisa la Kianglikana la Budokomi eneo bunge la Matayos, msimamizi wa mradi huo Emily Gona amesema kuwa msimu huu wa Krismasi una mambo mengi na ni vyema kwa wazazi kuweza kuhakikisha kuwa wanao wanatumia muda huu kwa njia inayofaa. Baadhi ya wanafunzi wa mziki katika mradi huo wakiongozwa na Ruth Nekesa na Elizabeth Atieno wanasema kwamba wameelezea furaha yao kutokana na hafla hiyo ambayo iliweza kuwapa fursa kuonyesha umahiri wao mbali na kuweza kutangamana na jamii katika mji wa Busia. Jinsi taarifa hiyo inavyosema ama inavyokujia katika njia ya moja kwa moja.
7 tunatumia kwa praises. Eh?
We've been nurturing talents from the age of 3 years old. And the girls that you are seeing hapa, these girls, we've been nurturing them from age 3. We have recorded songs. We have 5 songs. Today we've launched 2 of them. Kwa hawa wanafunzi, one time when they'll be looking at what we did, this thing inaweza fanya mtu akumbuke mahali ametoka na inaweza mfanya maybe a change kwa maisha yao. They get engaged in Christian music and pia inaongea kuhusu maisha yao. You see, when you are supported from a very young age, alafu fike this age that they are in, you appreciate God for what God has done in your life. We scooped 4 trophies in the nationals, and we did not just scoop trophies. We performed in the State House. You talk to the kids ambao went for the music festival, who went to the State House. It was like a dream come true. During this holiday, it's a very long one. In fact, it is the longest in this year. We've been having very short period of break. This is a long one. And as you know, youths are engaged in so many things. If you engage them in things that are creative, like the talent nurturing and things like that, it helps them to at least be more productive in life. So ikiwa, for example, kama uko na mahali unaweza peleka mtoto wako kukuza talanta, for example, kukuja pale kwetu, we will really make good use of your kids so that waweze kukuza talanta yao, watoke kwa the vices that are in the community.
I want to be a doctor and part-time a great singer of Christian music. Napenda kuambia wasichana wenzangu kwamba ndani ya Yesu Kristo kila kitu kinawezekana. People will despise you, people will tell wrong things about you, but if you stand constant with your talent and what you are focusing to do in future or at this time, you will be able to do it.
Kenye kimenichangamsha ni kuwa tulikuwa tuna launch hizi wimbo ambazo tulitoa, na pia iko kama changamoto kwa sisi wanafunzi wa kwaya. Tumeweza kuonyesha talanta zetu huko nje, hata watu wengine pengine wameona na wamefurahia.
Na Waswahili wanasema kwamba kibogoyo hafi njaa hata kama kuna mfupa, mtazamaji.